Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video ile andikwa neno subscribe, unakuwa upiti na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba mpiti taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiende kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na kubonyeza na alama kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya Yanga, ambapo ubora huu umekuwa mkubwa sana kupitia katika kocha wa kimataifa. Hapa namzungumzia kocha Nabi ambaye ameupiga mwingi kweli kweli katika masuala ya mechi za ndani, lakini pia mechi za nje, hususan katika swala zima la klabu bingwa ambapo Yanga wamefanya vizuri kweli kweli. Licha ya kufanya vizuri, kumbuka kuna kombe la NBC napo walipita bila kipingamizi chochote, kwa sababu walikuwa kwanza na wakachukua kombe hilo ambalo lilikuwa ni furaha kweli kweli kubwa kwa wana Yanga. Kumbuka Yanga inaongozwa na rais mwenye heshima kali, rais mwenye upeo mkubwa, rais mwenye akili nyingi wa Yanga. Hapa namzungumzia Engineer Hersi, aka jina lake halisia kabisa, hapa namzungumzia Kamil. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamil underscore 88. Kumbuka Yanga wamefanya makubwa kweli kweli, na leo wataenda kucheza na timu ya ligi kuu, kwa maana ligi kubwa inaendelea hapa Tanzania. Nazungumzia Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga watakuwa nyumbani. Lakini pia kubwa zaidi ambapo lilifanyika Jumamosi iliyopita ni chini ya Zalan FC dhidi ya Yanga, ambapo Zalan FC walitumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwa uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia Jumamosi ijao basi kutachapwa kati ya Yanga dhidi ya Zalan FC. Gumzo zaidi, inasemekana Zalan FC wamekubali kwamba waahirishe mechi ya Jumamosi ijayo. Ni yapi ambao walikubali? Basi nisikiza kwa makini, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ambalo limehappen this time around kuhusu swala zima la Zalan anachokifanya FC, labda sijui kinakuwaje. Bana, hakikisha kwamba umemshtua na umesubscribe kwa wingi, umecomment, utakuwa umetisha zaidi. Sasa Zalan FC kumbuka ni moja kati ya mechi ambazo zinafanya vizuri kule South Sudan, ambapo kule unajua South Sudan ni moja kati ya nchi ambazo ni maskini kweli kweli, ambazo zina upungufu wa vitu vingi kweli kweli. Kumbuka kule ndio maana kwa moja kutumia uwanja wa Tanzania, ambapo CAF walizungumza na CAF kiundani zaidi. Kumbuka uwanja kule kwao kuna vumbi kweli kweli, ndio maana wakaamua kutumia uwanja wa Tanzania. Ukiona mechi zimejiunga zote katika klabu bingwa hapa Afrika, ni zaidi kwamba katika nchi yao basi ndio mechi ambazo zinafanya vizuri. Kwa mfano Tanzania, basi kosi kuzungumzia Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Basi kosi tena kuzungumzia Simba, ambapo Simba imezaliwa mwaka 1936. Kwa upande wa South Sudan, basi Zalan ndo kidedea, kwa maana iko vizuri kweli kweli, ndio maana wacheza katika klabu bingwa ambapo inashindaniwa barani Afrika. So naye atapatikana kuwa mshindi katika Afrika. Na kumbuka CAF inaongozwa na rais mwenye heshima kali, hapa namzungumzia Patrick Motsepe, ndo rais wa CAF ambapo anaongoza Afrika, football ya Afrika, basi yeye ndiye ana control. Kumbuka kuna rais wa FIFA. Yeah, all in all mambo ndio hivyo, yametrend sana katika mitandao ya kijamii. Inasemekana wazi kwamba Zalan hawatoshiriki katika mechi ijayo kwa sababu hii ni mara baada ya kuchapa goli la aibu kweli kweli, kwa sababu walichapa magoli 4. Kwa maana Young Africa wana goli na magoli 4, lakini pia Zalan FC wana goli 0. Sasa ili swala limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na wengi wametaka kujua kwa nini imekuwa issue imekuwa hivi. Kila mtu maneno yamekuwa hapa na pale. Unajua stories zipo nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wamesema kwamba Zalan FC wamegoma. Ukweli huu hapa, Zalan FC inasemekana wazi kwamba kwa Jumamosi ijayo hawatoshiriki katika mechi ya marudiano. Hii ni mara baada ya kupigwa kichapo kitakatifu cha aibu kweli kweli na Young Africa. Kumbuka Young Africa wamesajili wachezaji maridadi kweli kweli na wenye upeo nguvu kweli kweli kama kina Aziz Ki. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa kweli na ni viwango vya juu, na kocha Nabi basi kila kukicha basi kikosi cha kwanza basi akosi kumpanga Aziz Ki.
Sasa inasemekana bana, kwa Jumamosi ijayo watu kurudia mechi kwa sababu wamechapa kichapo cha aibu, na kwanza walichelewa kuja Dar es Salaam kwa sababu ya uchumi, na wameona kukaa hapa Dar es Salaam kusubiri mechi ya Jumamosi basi itakuwa ni kiwango kikubwa cha fedha, kwa sababu kumbuka wamekaa wanakaa kwenye apartment ya wachezaji, so wameona kwamba hela itakuwa kubwa sana na hela itazembea, na kumbuka wanahitajika kupata magoli 4 na kuongeza moja ili waingie katika klabu bingwa waendelee kukisakata kabumbu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na miwanja mingine. Kumbuka sasa hivi mtu ambaye anaongoza na magoli hapa Tanzania anatoka katika nchi ya Tanzania, lakini pia Kiafrika nzima bado yupo Tanzania, lakini anatoka katika nchi ambayo imezaliwa mwaka 1935, anaizungumzia Young Africa. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye huyu ni mfungaji bora kwelikweli mpaka sasa hivi nakwambia anaongoza na magoli 3 katika klabu bingwa. Yeah, ndivyo kwa inasemekana kwamba Jumamosi ijayo mechi haitorudiwa kwa stories hapa ambazo zimefikia hapa studio kwetu kwamba hawatorudia na wamekubali matokeo. Sasa sijui. Kumbuka CAF watu wakiwazengua basi na wenyewe wanawazengua. Na kumbuka Biashara United ilifanya hivi hivi, kagoma kuendelea na mechi kwa sababu ilifungwa, kukaa kule matumizi mengi mengi, wakaamua rejea Tanzania. Sasa hivi Biashara United hatuioni katika uwazifa, lakini pia tuone katika nyanja za hapa na pale. Sasa sijui je, hawa Zalan FC wasipocheza Jumamosi wataendelea kuishi kweli kweli katika CAF au wataendelea kuishi? Mimi sijui. Cha msingi na check comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Tuambie kwa swala zima umeshukaje mtazamo huu? Utakuwa mchache zaidi. Mimi ni Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wengi, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.